Naam, Mheshimiwa Seneta wa kaunti ya Kwale, Mheshimiwa Issa Juma Boy, Mheshimiwa Mama County, Mama Women Rep, Mama Fatuma Masito, Mheshimiwa Spika ambaye ndio bosi wetu pale ndani ya Bunge, Mheshimiwa Seth Mwatela Kamanza, mwenyekiti wa chama cha ODM babangu Mheshimiwa Mwanyoha, Profesa Boga ambaye amekuja hapa, Mheshimiwa Nurein, wajumbe wenzangu ambao tumeandamana na nyinyi, waombolezaji wa Kinango, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Hanifa Badi Mwajirani. Mimi ndio kiongozi wa wengi katika bunge la Kwale, na mimi ni mjumbe wa kutoka kule Ramisi Ward niliyechaguliwa kama mwanamke mmoja katika wodi zote 20 pale ndani ya bunge. Na ningependa kuchukua fursa hii, ndugu zangu, kuomboleza na nyinyi ndugu zangu wa Kinango, ikiwa yule dada ambaye amelala pale alikuwa mwanachama wa ODM na akiwa yeye ni mmoja ambaye ni soldier wa Raila Amolo Odinga, ambaye alikuwa anapigania sehemu ya Kinango na sisi tukiwa ule upande wa Msambweni. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa, mimi pamoja na wenzangu, ili tuweze kutoa rambirambi zetu kwa familia mwenda zake na pia wana Kinango kwa ujumla. Mimi ningependa kusema machache. Kila mmoja anapofariki ama anapoaga dunia huwa anasifiwa sifa kemkemu. Mimi nawaomba wananchi wa Kinango na Kwale kwa ujumla tuweze kusifiana tukiwa hai, ndugu zangu. Tusisifiane wakati tumeaga dunia. Na huu mwanzo na hii siku ya leo ama kifo cha dada yetu Agnes kiwe kielelezo cha kwamba kuanzia leo Kwale tuchukue mfumo mpya, tuweze kusifiana tukiwa hai, ndugu zangu, kwa sababu sasa hivi sisi sote tumejumuika hapa kuweza kushuhudia safari yake ya mwisho tukiwa tuna mapenzi naye kwa vile ambavyo tumeishi na yeye, si ni kweli? Lakini na sisi pia tujifunze kuishi vizuri ili sisi kesho na sisi wenzetu wawe wana mapenzi na sisi kama tulivyo na mapenzi na dada yetu Agnes. Kwa hivyo langu ambalo ningependa kusisitiza ni kwamba tusifiane tukiwa hai, ndugu zangu, kwa sababu leo ni Agnes, kesho ni mimi, si namna hiyo? Yeye ametangulia. Sisi, wale Waswahili wanasema mbele yake na nyuma ni yetu. Kwa hivyo kifo ni lazima na lazima tujitayarishe na safari hii, kwa sababu safari ambayo ni lazima. Pili, ningependa pia kuzungumzia kwamba sisi kama bunge la Kwale tunashirikiana na Mheshimiwa Richard Itambo, na ndio maana ukaona hii kadamnasi yote ya wabunge ambao tumeongozana. Ndugu zangu, ukiona mbunge amechukua nusu ya bunge na ameileta hapa ndani ya Kinango, sio kazi rahisi. Kwa hivyo kakangu, Mheshimiwa Richard, mimi nakupongeza na nakwambia ya kwamba uendelee na ushirikiano namna hiyo,